Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, askari wa jimbo la Pandani Halfani Aliusi amesema kuwa lengo la kutoa majiko ya gesi ni kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambayo yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa mazingira.
Na jitihada za viongozi wetu wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hawa ni machampion, tunasema ni machampion ambao wanasisitiza juu ya matumizi ya nishati mbadala ya kupikia yenye lengo la kuondoa ya kuhifadhi mazingira, kuzuia uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo na sisi kama ni wadau wa mazingira, Jeshi la Polisi, kwa hiyo tumeona kwamba hatuna budi kuunga mkono jitihada za viongozi wetu. Hawa ni viongozi wanaongoza kwa mfano, kwa hiyo na sisi tufuate kile ambacho wanakifanya. Sisi sote ni wadau wa mazingira, kila mmoja ni mwathirika wa mazingira iwapo mazingira yetu yatafanya nini, yataharibika. Tunapokata miti, basi kila mmoja anapata athari na tunaona joto linaongezeka.
Sheha wa shehia ya Pandani Hamisi Rashid Ali amebainisha kuwa hatua hiyo inalenga kuwaboresha maisha ya wanawake wajane kwa kuwawezesha kutumia nishati safi na salama majumbani mwao.
Wajane, walemavu na watoto. Leo mara hii amekuja na hivi vitu ili kuwasaidia. Hivi mahsusi vimesaidiwa wajane, ili na wao wajisikie, na vile vile ni katika hali ya kulinda mazingira. Ukipewa gesi, kuni utapungua.
Kwa upande wao, wanawake walionufaika na msaada huo wameeleza shukrani zao wakisema majiko ya gesi yatawasaidia kupunguza gharama za maisha na kulinda afya zao pamoja na mazingira yanayowazunguka.
Mambo yako yanakwenda, unafanya mambo yako kwa wakati. Hata kama saa 6 za usiku ukiletewa samaki, basi huna uvivu wa kusema kama mie sitaki kupika, kwa sababu na gesi unaenda kuwasha tu. Kwa hiyo magesi tuyatumie.
Au kutumia mkaa kama tulivyoagizwa sasa hivi kwamba mazingira ya kutumia kuni na mkaa ni tofauti na gesi.
Tukio la ugawaji wa majiko ya gesi linaloonyesha dhamira ya askari wa jimbo la Pandani katika kuunga mkono jitihada za serikali za kulinda mazingira ya kuboresha maisha ya wananchi, hususa wanawake wajane. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.